Naitwa Mchungaji Mama Ngonela. Bwana ameniweka kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo uliye mbali fungua Mathayo, na uliye karibu sura ile ya 4 tutasoma ule mstari wa 16, kisha tutasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8. Tunaanza na Mathayo sura ya 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya! Unga mikono yako hiyo, makutano, ongeza na kakigeregere kwa Yesu. Watu waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Haleluya, haleluya. Najua jioni ya leo Bwana anahitaji aseme nao. Yamkini unakwenda katika giza, iko nuru jioni ya leo iwezaye kumwondoa mwanadamu anayekwenda katika giza aione nuru kuu. Watu wengi wanatembea katika giza na wanaishi na matendo ya giza, lakini wanaenda kwenye dini zao. Dini haziondoi giza ndani ya moyo wa mwanadamu, na hazina kazi ya kuondoa giza. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Yuko mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Anasema kila anayemfuata yeye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Moyo wa mwanadamu unapogeuka kumfuata aliye nuru, sharti aondoe giza ndani yako. Anaondoa giza, haijalishi ni giza ya namna gani. Watu wanatembea kwenye giza siku na mchana, mambo anayofanya yote ni ya gizani. Mzinzi, hilo ni giza. Na ndio maana anapenda afanye kimficho ficho, anahawana anajifanya hana, huko anazini. Hilo ni giza ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni mchawi, hilo ni giza. Anaendelea kutembea kwenye giza, anaroga, anajua na mapepo ya utambuzi na kupiga mafundo watu, na kanisani yumo kwenye dini yake. Haijalishi ni dini gani ulionayo, lakini angalia mwenendo ulionao. Mbona bado na giza? Bado hujawa salama. Mwanadamu hujawa salama. Yuko aliye salama yetu, aliye nuru ya ulimwengu, aliye hai milele. Ukigeuka jioni ya leo kumfuata yeye aliye hai, anasema watu waliokwenda katika giza, nuru kuu imewaangazia. Watu nageuka kumwendea aliye nuru ya ulimwengu katika uhalisia, sio maigizo ulionayo. Watu wana maigizo. Nampenda Yesu, nimeokoka, huko ana mizimu. Nampenda Yesu, huko ana hawala, ana mapepo ya utambuzi. Anaanza kusema Bwana amenifunulia. Hilo ni giza, wala hujawa salama. Salama ya mwanadamu ni kugeuka moyo wako kumfuata aliye hai milele. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana anasema kila anayenifuata mimi hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Una giza kwa sababu unachofuata hakiwezi kukuondoa gizani. Watu wote unaoona, msomi na asiyesoma, tajiri na maskini, kuna mambo anayofuata kila siku. Wengine wanafuata maneno ya waganga wa kienyeji. Kwanza wanachofuata tu ni giza. Giza na giza haviondoani. Wengine wanafuata maneno ya ukoo na mila. Unajua mila yetu sisi ya Kisukuma, mila yetu sisi ya Kisafwa tunafanyaga hivi. Hayo nayofuata ni giza. Ndio maana bado nalewa, bado nalogwa, bado ni muongo. Yuko anayestahili kufuatwa ni yeye aliye nuru ya ulimwengu. Akiingia ndani ya moyo wako ataondoa giza ulio nalo Bwana. Unaanza kutembea nuruni. Na ndugu zangu, kwenye nuru ndio kuna usalama wa nafsi yako. Watu wengi giza ya mwili hawaitaki. Ili uone kwamba wataki giza ya mwili ifike usiku memo katike. Watahangaika mno, atafute kasimu, awashe, na simu chaja imeisha, nitafanyeje humu ndani?
Na mimi jana nipata huo mtihani nikasema kwa kweli giza ni mbaya. Niko chumbani ghafla nilikuwa nasoma Biblia nikasikia ka umeme kamekatika. Hata Biblia sioni. Simu nilipoweka hata sielewi wakati nayo huko chumbani. Giza ni mbaya. Ni hatari. Giza la rohoni ndio mbaya kuliko ya mwili. Hilo giza ulionalo hiyo ni hatari. Ndio maana utadumbukia shimoni, hata shimo utaliona. Utakutana na nyoka atakugonga, uweze ukamwona umeona nyoka uchukue fimbo au mtu mpige, maana uko gizani. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni nuru ya ulimwengu. Moyo wako ukimfuata yeye utakuwa nuruni Bwana. Watu namkataa shetani peupe, na tunaona huyu ni shetani, siwezi kufuata mambo yako. Toka shetani, na kukataa kwa jina la Bwana, maana umemwona uko nuruni. Watu hawamuoni shetani, wanaishi naye, wanatembea naye, ila kanisani yupo. Nasali na mimi na dini yangu. Mungu hana haja na dini. Unachofuata ni nini? Matendo yako koje? Yako nuruni kweli? Hata moyo ni saidi. Ni praise team, sijui mwimbaji anachuni na sauti huku malaya. Muongo. Huyo huyo mzinzi na mahawala tano. Anachojifanya tu ni kujificha ficha wasijue. Na mnena Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Ukigeuka jioni ya leo kumfuata Simba kabila wa Yuda, aweza kukutoa gizani ulimo. Watu wanaenda kanisani kwa na hawana. Tupendane, tupendane, haleluya, mnang'aa. Wanang'aa wazinzi. Acha uzinzi ulio nao, acha uchawi ulio nao, hiyo ni giza. Kubali kugeuka mfuate Kristo aliye hai. Ndugu zangu, kama mtu ameamua kumfuata Kristo aliye nuru, giza haikai ndani yake, haiwezi kaishi. Nuru na giza ni vitu viwili tofauti. Umejiingiza tu kwenye dini wewe, ndio maana uko hivi. Dini zote ni dini tu, iwe ya kilokole sijui aje kubwa au ndogo, zote zimesajiliwa wizarani, hazina wokovu, haziondoi dhambi, wala hazina kazi ya kuondoa giza kwako. Yuko anayeondoa giza ndani ya mioyo ya wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukimfuata yeye utakuwa salama. Dhambi inapisha yenyewe, tamaa zinaondoka, wizi unaondoka, rushwa inakuachia, unaingia utawana, kuridhika ni faida kwake. Haleluya! Mungu anachotaka mwanadamu asitembee gizani, wala sio kuitwa mchungaji ndio huko gizani, wala kuwa askofu sijui mwinjilisti wa taifa. Heshima pewe na wanadamu, naishi na dhambi huko gizani, haujawa salama. Salama ya mwanadamu ni kumfuata Yesu aliye hai, aondoe giza ulio nalo, uanze kutembea nuruni. Tunampinga tunayemuona. Unajua mwingine kwenye giza hata shetani mwenyewe hawezi akamuona. Anaanza kusema nampinga shetani kwa jina Yesu. Unaroga, unampinga shetani kweli? Umemuona wapi wakati unaishi naye na unafanya kazi zake? Toka shetani kwa jina la Yesu. Kuna mmoja alianza kukemea, anasema mamangu alikuwa hajaokoka, mdogo wangu aliokoka. Sasa ameanza kumpinga shetani, anasemeje? Na kukemea kwa jina la Yesu wa Molini. Mdogo wangu alikuwa anaitwa Molini. Eti naye ameanza kukemea kwa jina la Yesu wa Molini, toka shetani. Yaani ndugu zangu, hakuna lifti. Yaani Yesu sio wa kwako huyo, kwa sababu naye atende yako kinyume. Ukiwa gizani ukikemea kwamba tunataka uiondoe giza, huna uwezo. Yuko mwenye uwezo wa kuondoa giza ndani ya moyo wako, ukawa salama Bwana, ukaanza kutembea na nuru, usikae tena gizani. Ukikemea ni Yesu moyoni, maana hata yeye mwenyewe shetani leo huyo ni hatari. Utaona pepo inakimbia, maana yule anayetamka kwamba shetani toka, sio wewe, ni Mungu ndani yako. Sasa wewe unataka lifti. Wasikia huyo mmangu alikuwa anasemaje? Toka kwa jina la Yesu wa Molini. Sasa Yesu wa Molini kuhusu nini wewe? Wakati hauna moyoni, unatembea na giza. Kwa waganga yupo, dawa anachimbua, hapo anasema Yesu wa Molini atakemea. Haiwezekani. Ndivyo walivyo watu saa hizi. Na mimi nasali, unajua nimemwamini Yesu. Umemwamini Yesu wewe? Mbona unatembea nayo sio imani ya Yesu? Mbona una hirizi? Mbona una mizizi? Mbona una mwarobaini? Anachimbua mwarobaini, anachuma, anafanyeje? Ameelekezwa kwa sasa. Na mimi namwamini Yesu. Unaamini uganga? Wewe ni mhemba wa waganga na uko gizani, huwezi kumwona Mungu na jehanamu utaripoti. Bwana kupe neema jioni ya leo, aingie Yesu moyoni, iondoe giza ulio nalo.
Ambaye roho ya uganga inakuendesha kwake tunakuwa salama Bwana. Yesu ukimwamini, yaani unatembea na neno la Mungu ambalo ndio nuru, kulitendea kazi, huwezi ukawa na hirizi wala mizizi. Na wengine sasa tukitembea kwenye miji, unajua mapapai, unajua mapapai. Mapapai unajua? Eti papai limepandwa limeanza kukua liko hivi urefu. Yeye amechukua gunzi la muhindi amefungia papai. Angalia papai nayo afungia gunzi. Sasa nikasema wewe, na haya magunzi kwenye mapapai. Kuna vitu vya ajabu. Na huyo anasema amemwamini Yesu eti yuko nuru. Wewe una giza. Wewe huna Mungu, nuru haimo humo ndani. Nikauliza na hii ili yazae mchungaji. Yanazaa na magunzi. Yesu mbona mimi kwangu na mapapai mpaka na chuma saizi. Haya magunzi umeambiwa na nani? Hilo ni giza. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu, mapapai yanazaa. Kwa jina la Yesu viazi tunaivisha. Kwa jina la Yesu na michembe tunachemba. Kwa jina la Yesu tunaivisha mahindi, hatuweke hayo unaweka wewe. Hilo ni giza. Anaenda shambani mara chimbie manini, mara kwenye unga. Mmoja ndiye alichukua Biblia yetu anaweka kwenye unga. Eti wasichukue. Hiyo ni giza. Kwa sio Mungu wa hivyo. Haleluya, haleluya. Anasema watu waliokuwa wanakwenda katika giza, nuru kuu imewazukia. Mtu anaelewa kabisa hivi nilivyokuwa naenda ni gizani. Natembea na giza, natembea na uovu, siwezi kumuona Mungu. Anafanya maamuzi moyoni kuiacha giza iende nuru, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyesema amekwisha msalabani, mwanadamu okolewe, atoke gizani aingie nuruni, ili awe na uzima wa milele ndani yake. Isiishi dhambi tena, usiishi uovu tena. Kwake tukimfuata uovu unaondoka. Haleluya. Bwana unasema unamfuata Yesu, naona sali bado nani una giza, bado na uovu, ana waganga huyo huyo watano, mmoja wa Sumbawanga anatoka Misungwi anafika Sumbawanga, watu wanateseka, giza inawatesa. Mwingine unamkuta yuko Sumbawanga ana mganga Mbeya mjini, na anaenda kwa nauli, na akifika kwa mganga chochote atakachomwambia anafanya, ila kirudi anaanza kusema na mimi Yesu namwamini, nasaliki, najua sio kwamba naamini mganga wa Sumbawanga yule, na ndio amekupa dawa, yuko kazini na dawa za kienyeji, ameshaambiwa na mganga, hakikisha mle ofisini unanyunyuzia dawa kwenye chai, usinywe hivi hivi, unaweka na upate kibali. Yuko anatoa kibali halali, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mfalme wa amani. Bwana nakwambia kibali original kiko kwa Mungu, sio kwa mizizi. Toka kwenye giza ulio nayo mwanadamu. Mtu anaweza ukamwona na cheo kikubwa akikaa ofisini, kiti kinamzungusha anavyotaka, ni bosi, wanamuita mheshimiwa, muone naye afuata mheshimiwa. Imagiza tu, ana miungu tu, matendele anachonga kama anaweka kama nadhani ni pete, kumbe tendele, ashaambiwa na mganga. Ili ni giza, wala huwezi kumwona Mungu. Lazima ufanye maamuzi moyoni kumgeukia aliye nuru ya ulimwengu, yeye aweza kukuokoa Bwana ukatoka kwenye giza ulionalo. Mtu anaingia kanisani amekamata tu na giza, ana mapepo ya utambuzi, anasema Yesu namuona ni mwema. Umeona naye wapi? Una Yesu unayemuona wakati giza ndio imomo. Anajiigiza eti anamuona Yesu, akianza kuchuni sauti, nakutumainia Bwana. Unadhani Mungu kwa kuchuni sauti? Yaani hata shetani alikuwa ni mwimbaji, wala hatishiwi na uimbaji, na hahitaji kuchuni sauti. Toka kwenye giza ingia nuruni, toka kwenye dhambi ingia nuruni. Nuru ya Kristo na kuangazia jioni leo. Hayo hana shida kabisa, haya ni maigizo yako mwenyewe. Wanachuni sauti, unadhani ni kweli ameshuka na roho wa Mungu, huko anafuata giza. Haleluya. Anasema watu waliokwenda katika giza, nuru imewaangazia. Tena nuru kuu ikikuangazia moyoni, haukai uovu. Huko kijana inakatwa tamaa, anaweza kapita hata binti na nguo za kulalia, wewe una shida naye. Ikiondoka giza, sio kama hao ulivyo hivyo. Akipita na nguo za kulalia anaanza dada, auntie, Hivi nakufananisha? Tuliona na wapi? Hamna lolote, matamaa ya giza tu. Hebu simama kidogo, nina shida na wewe sasa. Naomba namba yako ya simu, tunaweza tukawasiliana. Umalaya. Ili giza na dini anayo.
Na neno Yesu aliye hai waweza kukata kiu ya uzinzi, ukawa salama kijana, ukawa salama baba. Ukiona unampenda mke wako huyo huyo mmoja,
mnaitana wawili, my honey, my love, nakupenda mke wangu, yameisha. Mengine yote hayo unaona hayanifai haya. Tena unaanza kuiona dhambi kama kinyesi. Ukigeuka kuacha giza, ikaingia nuru kuu ndani yako, haiambatani na giza. Tena ukimkuta ambaye amevaa nguo za kulala hivi, wewe dada, umewahi kusikia habari za Yesu? Pokea Yesu uwe salama. Hivi ulivyo sio. Yaani unaona huyu ameambatana na giza, unaanza kumsaidia, maana uko nuruni, yeye yuko gizani. Sio kwamba fashion sio zote tembea nguo za kulalia. Lile ni giza, umalaya, wanajiuza. Sio unaona tu unavyojiuza. Anavaa makusudi kanguo kanakoachia na ndani hamna cha na sketi wala nini. Anatembea anafanya hivi. Ingawa msemeshe ni giza. Na huyo ana dini. Kwenye dini ndio huyo ana solo nyimbo. Mwalimu wa kwaya. Mungu akusaidie leo. Yamkini unaisikia hii injili. Bwana akupe neema jioni ya leo. Toka kwenye giza ulio nayo. Ipo nuru kuu, waweza kuondolewa gizani. Yesu mwana wa Mungu amekwisha kutolewa kwa sadaka. Mwanadamu asikae gizani. Iko neema jioni ya leo. Geuka kijana,
hiyo giza unakoelekea sio salama. Kwa kila binti naye akikaa kwenye simu kuchati masaa,
anatuma mabinti saa 12, wote nawapenda, umenimaliza, umeumbika, yani sina kusema, nikikuona wewe tu yani nimemaliza. Alafu saa hizi hivyo mbaya, naomba kwenye simu anavyochati na picha yake iko hapo hapo, huyo binti anachukua na ya mwingine ipo, ana mpaka lini hayo maisha? Zote zinaletwa. Mabinti saa hizi wanajiuza kama nyanya na vijana hivyo hivyo. Kwa hiyo hahangaiki. Sisi zamani pindi mimi natongozwa na yule rafiki yangu yule, picha kumpa kazi yule, kumpa picha, sema nipe picha yangu kabisa, kae na sura yangu, haiwezekani. Saa hizi wanajinadi wao kwenye biashara mabinti, yaani kwenye WhatsApp wanamkuta mimi natafuta mchumba malaya. Kwa hiyo anachukua tu yale mapicha, hamna gharama wala hamuombi, yamo tu yenyewe anachukua. Ah, uko wapi? Namba zako, wanawasiliana humo. Mpaka lini haya maisha ya giza? Mpaka lini mwanadamu unatembea na hilo giza? Anajiingiza kwenye magonjwa, kwenye mazinaa, kwenye mawasherati, anaishi kila siku ndio hivyo.
Na neno Yesu aliye hai waweza kukoka ukatoka kwenye hilo giza ukawa salama Bwana, wala hawezi kujiuza kama nyanya zilizooza Bwana.
Kwa Yesu tunapata heshima. Binti aliye na Yesu anakuwa na heshima, yaani hawezi kajiuza ovyo ovyo. Haleluya, haleluya. Bwana analeta heshima. Kwanza unamuuliza, na wewe ni nani? Una shida gani na mimi? Hao ambao wanaagiza, mimi ulikuwa unaniita. Umo ndani imo giza humo.
Haleluya, haleluya. Yesu mwana wa Mungu ni nuru ya ulimwengu. Kila anayemfuata yeye haendi gizani. Acha kufuata mizimu uliyo nayo, acha kufuata dini uliyo nayo, maana haitakusaidia. Unayo dini bado mlevi, unayo dini bado mwongo, unayo dini bado unaloga.
Uko kwenye dini na tenzi za rohoni anaimba mlogi. Ni mambo ya ajabu. Saa hizi shina uharibifu limekaa patakatifu patakatifu. Mchawi anaweza kaitwa mchungaji, anaoga, kasema ana huduma, kanaoga, peperuka na nyungu.
Mpaka lini hayo maisha ya kuishi na giza?
Tutasimama mbele zake Baba Muumbaji. Kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake mwenyewe. Tutaripoti kwenye kiti cha hukumu. Heri ungetubu jioni ya leo, heri ungegeuka jioni ya leo. Wajifanya huko mjanja, wanajificha, anajifunika, anajifanyiza, anadhani na Mungu unaweza ukajifanyiza. Yeye ni original, ni pure, hana usiku wala giza, kwake ni nuru. Hakuna mwanadamu atakayejificha mbele zake. Anasema macho yangu yanaangalia watu wote, na mtazama mwema na mbaya. Utajificha wapi siku?
Tena amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Leo waweza kukataa kumwambia Yesu Bwana juu ya maisha yako. Unao mahawala, unaye shetani na kudanganya, amekushawishi na dhambi.
Unatembea na mauti yake. Ipo siku ya mshahara, siku ya kisulisuli ya malipo, wala utaweza kukwepa uso wa Mungu. Heri ungetubu leo ukaacha njia zako mbaya. Acha giza ulio nalo, toka kwenye maagano ya kuzimu ulio nayo.
Ana maagano hata ya kipepo ametulia nayo, anaingia na kutoka kwenye dini.
Ndugu yangu, umeitwa, unaitwa na yule aliye nuru. Ingia nuruni, ondoa giza,
ametulia nayo.
Namna na Yesu aliye hai, yeye ni upendo kwa wanadamu. Ukichukua hatua jioni ya leo kuingia nuruni mwake ukamfuata yeye, atakuondoa gizani binti, atakuondoa gizani mama. Hautaishi na mizizi.
Kila siku ni kuchuma madawa, anatwanga, yani vinu tunajua ni vya visamvu, yeye kimu cha kutwangia mizizi.
Ndio maisha uliyo nayo na dini unayo.
Yaani anaweza kumuelekeza mgeni, hii ni nzuri. Siku moja nimepanda kosta, nimetoka Mwanza tu hapo narudi hapo Bongo kwenye kosta, yaani mtu anataka kuchuma mizizi alisimamisha kosta na abiria tupo ndani ya abiria. Sielewi sasa mimi, hapo nilikuwa karibu naye, yeye yuko kwa nyuma, mimi niko mbele. Nashangaa naongea na konda, kasimama kosta, hapo namwambia konda, chuma hayo. Konda kaya kwa pua, kaya kwa pua. Kwa pua majani yako kwa hapo kacha nayo. Unajua hii inatibu kisukari. Inakomesha kabisa. Kama ulikuwa na kansa ya nini, inakausha. Unatoa, unasema wewe mama acha.
Wacha uongo wako mara moja, unadanganya wanadamu. Ama takataka haya anakomesha kisukari cha wapi? Acha uongo, pokea Yesu Bwana Mwokozi.
Hamna, na mimi ndio imani yangu, acha imani za upotevu.
Na huyo nabii anasali.
Hii nzuri. Anaaminisha mtu aamini akae kwenye hayo.
Na kanisa anaenda. Mpaka lini mwanadamu uongo huo? Namna na Yesu aliye hai, kwake yote yanawezekana. Bwana alienda msalabani, kansa ilisha msalabani, kisukari anakausha. Bwana huyu mwanaume ni hatari.
Nimewahi kuombea mshirika mmoja alikuwa ameparalyze. Unajua kuparalyze? Hii miguu haiendi, mikono hii imefanya hivi. Tena alikuwa mwalimu. Mikono hii haiwezi kushika kalamu wala chaki, hawezi kuandika. Na mdomo umeenda upande. Kwaenda hospitalini wanasema, sema nini? Kisukari. Pressure, si BP, pressure imepanda. Eti pressure imefanya miguu asiende, akitaka kutembea anashindwa kutembea. Alafu mikono imejikunja. Haina nguvu, moto mikono haina nguvu.
Sema Mungu kama uishivyo, unayeliangalia neno, mesema juu ya Israeli, utatia magonjwa ya Misri. Hakuna magonjwa ya Misri ndani yake. Kwa jina la Bwana majeshi afunguliwe.
Ni mzima mpaka leo anatembea.
Anaandika na ni mwalimu mpaka leo.
Ni mfalme wa wafalme aliye nuru ya ulimwengu. Na hiyo ni geresha wachawi. Nikupe siri yake. Yaani ukutana na network nyingine rohoni. Huyo mama alikuwa ameolewa na mume. Kumbe mume amemtoa kafara. Na huyo mume ashamokoka. Ni shida, ni tabu.
Alafu Waswahili wanasema ni nini? Pesa. Haleluya, haleluya.
Kwa ninavyokuambia aliye nuru ya ulimwengu nikomesha.
Haiwezi kukaa giza Bwana. Kwake ni mfalme wa wafalme aliye hai, aliangalia neno apate kulitimiza. Amesema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Kwake nikomesha.
Yule mama alichanganyikiwa. Nikasema Mungu, hiki kitu hakijawahi tokea. Sijaiona kwamba mtu aliyekombolewa aanze kupigwa paezi zatoka wapi? Haiwezekani. Bwana alipomfungua, nikushuhudie kidogo. Nikushuhudie. Kumbe kaweka nadhiri. Kaweka nadhiri kwamba Mungu kinifungua kabisa niandike. Niwe natembea kama kawaida. Kununulia spika mbili. Mimi sijui, ila yeye alifanya na Mungu. Sema amen. Sema amen. Yule mama akafunguliwa. Na ndio alikuta hiyo si rohoni, ametolewa. Mme
yuko asiyebadilika. Yesu anaweza aliye hai. Ukimfuata yeye unakuwa salama. Ndani yake umeokovu kwa mwanadamu. Tunakuwa salama roho na mwili Bwana. Kwake tunalindwa kushinda kwa dunia hii. Ndani yake tuko salama. Ukiliita hili jina uko nuruni, lazima seme naam, nipo.
Anashuka.
Kulithibitisha neno. Akapona mpaka leo mzima. Siku moja asubuhi amefika kwangu, nagongewa mlango. Eti mchungaji, nimekuja kuleta hela za maspika. Hela za maspika? Yaje? Nilimwekea Mungu nadhiri, ameniponya, ndio nadhiri yangu. Siku moja tu, kesho niko kuchukua spika. Ndio zinasema saa hizi na uelewe kwamba ipo Mungu aliye hai.
Na nena Yesu aliye hai, yeye ni mwokozi wako mwanadamu. Haiko haja kutembea gizani wala kwa tumaini ya waganga wanaokufa. Yuko ambaye hafi Bwana, hana mwanzo wala mwisho. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Ukimfuata yeye unakuwa salama. Kwake iko nuru ya uzima na usalama. Kwake tunakuwa salama.
Anasema watu waliokwenda katika giza kuu, nuru kuu imewaangazia. Ikiingia hii nuru kuu, giza haikai. Mchawi hawezi kuwa salama, hawezi kukaa, ugonjwa haukai. Yaani nakwambia chochote kinachotisha wanadamu, mwanadamu kimfuata mfalme wa wafalme utishiki. Unaamuru alafu ugonjwa unaitika naam, maana ni Mungu ndani ya mwanadamu.
Namna nani hai milele, yeye ni mwokozi wa ulimwengu Bwana.
Ukikubali kumfuata yeye unakuwa salama. Nimemwona huyu na kumhakikisha mwanaume huyu aliye nuru ya ulimwengu. Ninatia nanga kwake maana ni mfalme. Ninatia nanga kwake maana nimemwona yeye ni ufufuo na uzima. Hatukimkana anadumu kuaminiwa, hawezi kujikana mwenyewe maana ni Mwokozi. Hatukimnena vibaya bado tunamwinua kama ni mfalme wa wafalme. Anaweza kutenda isiwezekana kwa wanadamu. Hata tukihubiri hivyo wengine wanakejeli huko, hamna. Yaani tukisema hamna, wewe sio kwamba unaweza kumzuia kwamba siokoe, maana wengine tumekwisha kuokolewa na hawezi kuzuia anayoyafanya. Amefanya na ataendelea kufanya.
Namna nani hai milele, yeye ni Mwokozi
Bwana. Yaani mimi nimemwona huyu mwanaume aliye nuru ya ulimwengu, ukikubali kumfuata kwa salama. Ngoja nikushuhudie kidogo. Kuna wakati nikutana mtihani, unaitwa mtihani. Yaani huyu siwezi kumwacha. Macho yangu yameshuhudia matendo yake ni ajabu. Nashangaa unafuata sauti za waganga bado uko kwenye mateso tu. Wakati ukifuata aliye nuru anakufunulia uzima. Tena ndani yake ndimo ulimo uzima wa wanadamu. Giza haliwezi kuingia huyu mwanaume. Ugonjwa hauwezi, mauti haiwezi. Inapiga sauti mauti ya tunakuachia. Tunajua huyu ni hatari na kuzimu alishuka. Maana amenyang'anya funguo, mauti haina nguvu. Nuru aliye Mungu wa kweli anaitwa nuru ya ulimwengu. Ni Mungu wa kweli na anadhihirisha uwezo wa mamlaka aliyonayo. Akisema mimi ni ufufuo na uzima, na anafufua. Haleluya, haleluya. Ngoja nikushuhudie. Yaani acha hayo unayofuata hatakusaidia. Kubali kufuata Kristo aliye nuru ya ulimwengu ili utembee nuruni, na kwenye nuru kuna usalama, kuna uzima, kuna mema. Kila jambo unalokutana nalo unamwambia niko hapa Baba, ni wewe nimekutumainia tena kufuata. Shuka, thibitisha nena na shuka, maana anakujua. Haambatani na giza, anaambatana na mtu anayetembea na nuru, haambatani na mtu anayetembea na dini. Haleluya, haleluya. Nikutana mtihani, nikutana nini? Mtihani. Na ulinifanya nipande imani kumjua huyu mwanaume na kuweka nazina kugonga muhuri kwamba siwezi kumwacha. Maana ni mfalme juu ya maisha yangu. Kijana wangu wa kwanza kifungua mimba, alikuwa anasoma shule Ukerewe, Pius Msekwa. Siku moja asubuhi tunapigiwa simu, tuko Masawe tunalima na baba. Sema mama, mimi nataka mnihamishe shule huku, naona mazingira sio mazuri. Hamisha shule hii. Kwa nini? Hamna, naugua mno, mara kwa mara nakuwa naumwa. Kwa hiyo sasa hivi maendeleo yangu sio mazuri kimasomo. Akasema hakuna kuhamishwa. Yesu yupo, atakutetea, lazima kuponye. Yaani tunayemfuata tumbahatishi, ni mwokozi kwa wale wanaomfuata. Akasema hamna uhamisha. Tukuhamishe kwa lipi? Takuombea, Bwana yupo atakutetea. Asubuhi hiyo na tunaongea naye. Jioni tumerudi nyumbani vizuri na rafiki yangu, tunataka kurudi tena kupanda malando. Tutumia message, Venus anaumwa. Tena anaumwa sana, amelazwa hospitalini. Piga hiyo simu haipokelewi. Piga simu haipokelewi. Sasa Mungu wangu, sasa tufanyeje? Na laini yangu nilikuwa nayo namba ya mwalimu, nitoa ile laini. Nilikuwa sina nida.
Nikawa nimeweka laini ya mamangu yalikuwa na Nina. Namba ya Nina ilikuwa haijatoka, mimi nikaanza kutafuta ile laini. Tafuta tafuta. Hakuna kilichoendelea. Ndugu yangu, tulipika ugali na nyama ya kuchoma, ugali ulikuwa mchungu, hakuna kula. Nikaanza kutafuta hizo laini, nikaipata laini. Kuangalia hivi nikakuta namba ya dada mmoja ni nesi Ukerewe. Kampigia. Anasema nimeshatoka jana, saa hizi niko Sumve. Anasema nitaka uniulizie, nasikia mwanangu anaumwa, amelazwa hapo. Akasema nimeshatoka. Sasa basi nisaidie kama kuna nesi kule au mganga, mfanyikazi yeyote aulizie kama kuna mwanafunzi wa Pius Msekwa anayeumwa. Kwa sababu ile namba haipatikani. Katafuta tena nikapata ya mwalimu wa Pius Msekwa, nikampigia. Hello mwalimu, mimi Mama Venus. Nimetumiwa message, naambiwa mwanangu anaumwa. Nani amekutumia message? Nikasema mwalimu, sasa unanihoji maswali au nijibu? Naomba jibu, mwanangu anaumwa au haumwi? Haiwezekani kupata taarifa kwa mtu mwingine zaidi ya mwalimu. Nikasema hivi wewe umewahi? Tafadhali nataka nipate majibu kabla ya mengine. Anaumwa au la? Anaumwa lakini homa ndogo ndogo tu. Yuko wapi nimwombee? Hapa mama hayupo, wameenda naye hospitalini. Kwa hiyo aliyeenda naye hospitalini, naomba namba yake, siwezi kukupa mpaka saa 12. Mimi mwenyewe nikienda. Akasema baba, tuingie magotini, tafute uso wa Bwana. Yeye anamuona alipo, basi Mungu atende muujiza. Tukaanza kuomba. Amegoma mpaka saa 12, na hiyo saa 10 sijui na nusu. Imefika saa 12 nikampigia. Yaani hapo huna lingine. Si unajua wazazi? Si unajua mama wewe eti? Saa 12 napiga simu, anasema sasa mama ndio nimefika hospitalini, sijaingia ndani. Dakika chache tu nitaingia ndani. Kakata simu nikampigia tena. Sasa mama nimefika. Mpe simu sasa nimwombee. Mama hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Weka simu sikioni. Akaweka simu sikioni, ni koromo ya kufa. Yaani kuomba ya kwa maombi ni kuvunja mauti. Kufunga mauti ni kuvunja, funga mauti, vunja, funga mauti, kata mauti. Mpaka nimaliza maombi ya koroma. Halikuwepo hitaji lingine zaidi ya hilo. Na Ukerewe hamna usafiri mpaka kesho na meli tena. Haleluya. Haleluya makutano.
Yeye ni nuru ya ulimwengu aliye hai milele. Mwanadamu anayemfuata anakuwa salama kwake Bwana. Tukikaa ndani ya nuru ya ulimwengu, giza haiwezi. Yupo mfalme wa wafalme, kwake tunakuwa salama.
Kesho yake Jumapili, yaani nimeamka saa 11 kupanda haisi hapo. Nimefika Mwanza saa 1. Hata geti hawajafungua kuandikisha, yani kukata tiketi. Niko pale mimi. Hata geti hawajafungua. Nafika Ukerewe. Nitoka hapo saa 3, kumbe mimi zinaondoka saa 3, mimi nimefika saa 1 kasoro. Kufika kule saa 6:30 kachukua boda boda, naingia, yani naingia hospitalini. Niko nje, anakoroma nani? Na ameacha chumba chote, private vitanda viwili, aweza kukaa mwingine. Hali ni mbaya.
Haleluya, haleluya. Kalitia hili jina kama Bwana shuka. Wewe ni Mwokozi. Sema hakuna neno lisiyowezekana kwako.
Yaani mpaka sura amebadilika kichwa chote. Unadhani sija ameviringishwa na mchanga, alifanyeje? Hata sura ni mwingine. Omba, omba, funga roho ya mauti, funga mauti kwa jina la Yesu. Kata, tangua, batilisha mauti. Kumaliza maombi akaanza kupumua vizuri.
Haleluya, haleluya. Namna na Yesu aliye hai, yeye ni nuru. Ukimfuata utakuwa salama. Anaweza mwana wa Mungu aliye hai, matendo yake ni ajabu yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwake yote yanawezekana. Bwana, ukigeuka jioni ya leo kuelekeza moyo wake kwake, utakuwa salama.
Mwanadamu, acha kufuata waganga,
acha kufuata dini, acha kufuata masamba. Ni mwanaume mmoja aliye salama ya wanadamu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Heri jioni ya leo ugeuke mwenyewe, ukaacha giza hiyo unaoifuata, yukalie salama yetu, yukalie amani yetu, yukalie msaada wokovu wakati wa taabu na shida.
Ukimwita na itiki ukiwa unatembea nuruni. Simama kwa miguu yako miwili. Mungu akipenda atakushuhudia siku nyingine, lakini yuko mzima
Na sasa hivi yuko chuoni mwaka wa pili. Inamtukuza Yesu kwamba ni Ebeneza, maana alimfanya we hai. Simama kwa miguu yako, kubali kuifuata nuru. Mesema watu waliokwenda katika giza kuu, nuru imewaangazia. Yamkini ulikuwa unatembea na giza, ulikuwa unafuata giza. Kubali kuifuata nuru kuangazie. Kawe salama kwenye ndoa yako, kawe salama kwenye ubinti wako, kawe salama kazini kwako. Usalama lazima umfuate aliye nuru ya ulimwengu. Hapo ndio pana usalama, hapo ndio pana amani, hapo ndio pana ushindi. Kama unafuata giza, pole na uko hatarini, haujawa salama. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, melituma neno jioni ya leo kusema na uumbaji wako Yehova kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Kila anayekufuata wewe hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, angalia moyo ule Baba, angalia nafsi Yehova ambaye imepokea neno jioni ya leo. Mungu mkuu, okoe na kuponya, geuza nia, fika fahamu, kubali kukufuata wewe. Nafunga roho za uganga na uchawi, nafunga mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo, na ng'oa roho za dini na upotevu kwa jina la Bwana aliye hai. Nuru yako Baba ifunuliwe ndani ya moyo huu, ndani ya nafsi hii iliyopokea neno jioni ya leo, auone wokovu wako, imwangazie nuru kuu kwa jina la Bwana aliye hai. Kuhimidi na kutukuza Mwokozi, shangilia na kuinua Bwana uzima, maana umetenda makuu, umevuta na kuokoa wengi watoke gizani waingie nuruni mwako. Sante, upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru. Makutano tuseme amen.